Again, the hashtag is the football slip. So today we have 10 magical games, and as always, we'll be able to sample those games. And when we sample those games, we'll be able to tell you where exactly you need to place your bet. And again, I will go to the 10 games. Ulinzi against Bandari. And then we have Gor Mahia against Kakamega Homeboys. We have FC Leopards against Sofapaka. And then we have Brighton against Arsenal. And then after Brighton against Arsenal, we have Manchester United against Liverpool. From Manchester United against Liverpool, we have AS Roma against Lazio. And then Monaco against Rennes. Juventus against Fiorentina. And then we have Heidenheim against Bayern. And then Freiburg against RB Leipzig. So remember, the hashtag that we're using is the football slip. And at this time, I will take you straight to my slip for the weekend. Mambo ya Hassan, tunajua, na Robinson ni mbwata mbwata. Again, the sports prophet, and this is my prediction. Ulinzi against Bandari. I've decided to play safe because when you think about local football, anything can happen. It's either 1 or 2. Gor Mahia against Kakamega Homeboys. Again, I'm playing it safe. It will be 1 or 2. FC Leopards against Sofa Miao, call them Sofapaka. Again, this I've said, it will be FC Leopards or a draw. Brighton against Arsenal. As much as Arsenal are rolling and they are cruising this time out, they might get a draw and they also might get a victory. Manchester United against Liverpool. On this one, it will be either Manchester United all out or Liverpool all out. Either of those sides will be able to win it. We will not have a draw in this game. Roma against Lazio. It will be a draw or Lazio will carry the day. Monaco against Rennes. Monaco will win it. Old Lady Juventus will win it. And then Bayern Munich will win it, or it will be a draw. And then RB Leipzig will carry the day. Sample that slip for me, Rogers Shitemi.
The hard way, and from the slip, I think you are in a pole position actually to get probably 8 out of 10, if I'm not wrong, because you have gone the safest way, that is 1, 2, and 1x. Looking at Gor Mahia and Kakamega Homeboys, of course, I'll go with Gor or X, because Gor Mahia, remember, they lost their last match against Bandari, so they'll be coming back with a lot of vigor to bounce back and extend their stay at the top. Ulinzi and Bandari, Bandari are been on a good run compared to Ulinzi, who have been struggling and are actually they're on the relegation zone, if I'm not wrong. So Bandari 1 or X will, X or 2 for Bandari, that's good. And then Leopards, Sofapaka, Leopards lost their last league match against Tusker. They seek to bounce back. Sofapaka are struggling in the relegation zone, so either 1 or X for that match. And then Brighton, Arsenal. Brighton haven't lost at home, I think, since December 23rd or so. So they have, I think, more. They are more encouraged facing Arsenal. Remember, they lost their last match, so it will be either 1 or 2. And then Man United, Liverpool, 1 or 2. And then Roma, Lazio, that could be either 1 or 2 for me. Monaco, Rennes. Monaco, they want to finish number 2, so they'll be seeking maybe to leapfrog Brest, who are number 2 on the log in League 1. So, of course, Monaco will win. And the Juve, Fiorentina, 1 or 2. Heidenheim and Bayern will be either X or 2, because Bayern seek to bounce back from that defeat to Dortmund. And then Freiburg and RB Leipzig, that is either, it will be GG for me.
Mkangai?
Alivyokuambia, nafikiri umejaribu kucheza safe, lakini sasa hapa shida ni kwamba mwekezaji atavuna kidogo sana, kitu kidogo sana, hata hawezi lipa hata nauli, lakini to be safe, ili kuonekana kwamba wajua, hapa unaangalia mwenyewe umeshinda, lakini mwekezaji ana kitu kwa mfuko. So next time wache tuangalie kitu ambacho mtu anapeleka nyumbani na uzito wake. Anyway,
Na kipoteza yote?
No, nafikiri kwa shujaa huenda kilio, kwa muoga huenda kicheko.
Sema tubuni sheria kwamba hakuna mambo ya oh, sijui GG, sijui X, sijui nini.
No, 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 no. Robi alijitetea mapema kwamba Mbashir afikishwe mahakamani. Alisema kwamba si ni binadamu. Lakini Ulinzi Stars Bandari ni mechi ambayo anaangalia Ulinzi Bandari. Bandari imekuwa ikiwalemea sana Ulinzi Stars. Msimu jana walipiga magoli 5 nyumbani, kule wakapigwa bao 1. Kwa hiyo wamelemewa sana. Ni mechi nafikiri naipa Bandari kutoka na ushindi katika ile pambano. Alafu Gor Mahia Kakamega Homeboys nampa Gor Mahia kumpiga Homeboys. Leopards Sofapaka mkondo wa kwanza kule Machakos. Leopards iliongoza mpaka dakika 90. Akafunga Mieno dakika ya mwisho kabisa kesha 1-1. Kwa hivyo Leopards wanafunga ushindi hapo. Brighton Arsenal naipa Arsenal kuipiga Brighton. United, the biggest team in the whole world and some parts of heaven. Ni timu ambayo ikimpata mnyonge inachechemea.
Ikimpata serious kama Liverpool inaamka naye 1x. Kisha Roma Lazio naipa Roma kichwa. Monaco Rennes both team to score GG. Alafu Juventus Fiorentina. Juventus pia wanachechemea, si timu nzuri vile. Kocha ameambiwa kwamba akipigwa anafutwa, lakini sioni kama itabadilisha mambo. Both team to score. Alafu Bayern Munich weka over 2.5. Freiburg Leipzig mechi nyingine ya both team to score. Naam.
Haya. Niangalia slip yangu. Wanasema Waswahili kila mwamba ngozi uvute upande wake, au sio? Ulinzi Stars watakuwa nyumbani dhidi ya Bandari, lakini ukiangalia kihistoria Bandari na Ulinzi mechi za hivi karibuni Bandari amekuwa kishamiri, kwa hivyo japo Ulinzi watafunga, lakini Bandari huende wakashinda. Kwa hivyo mimi nimechukua GG hapa, au sio? Gor Mahia dhidi ya Kakamega. Gor Mahia alipoteza mechi iliyopita na wapigie upatu, wako nyumbani na wapigie upatu kushamiri, ndio maana nimeweka 1 hapo. AFC Leopards na Batoto ba Mungu Sofapaka, au sio? Mimi nahisi kwamba baada aswa kwa sababu AFC Leopards anasherehekea miaka 60 na wapigie upatu kushinda, lakini iwapo watateleza, iwapo kutakuwa na draw angalau 1x, au sio?
60. Naam. One draw.
Wasitoke bure bilashi. Miaka 60 bwana,
Mkono mkavu. Miaka 60 na atakuwa uwanjani legend JJ Mas
na wamepokea milioni hivi majuzi.
na rais mwenyewe pia
Milioni 10 na.
Hapana bwana, haiwezi, haiwezi, haiwezi. Brighton na Arsenal, angalia Brighton watakuwa nyumbani, au sio? Arsenal na wapigia upatu kushinda kwanza. Kwa sababu gani? HTM, I told you it's a three horse race.
Yeah.
Arsenal, Manchester City and Liverpool, right?
City, Liverpool.
They have only been separated by 3 points.
So exactly. So nimewapiga upatu Arsenal kushinda, but waki kidogo tu wakichechemea because they'll be away, because Brighton is also not an easy team. Kutakuwa na draw. Man United na Liverpool. Man United watashinda kwa sababu Chelsea waliwatoa tonge mdomoni, kwa hivyo watashinda. Manchester United watashinda, lakini kwa bahati mbaya kama ile ya jana usiku inaweza kuwa na draw, au sio? Eh? Haya, Roma na Lazio, Roma is Roma bwana, kwa nyumbani mcheza kwa utunzo na utunzo, au sio? Monaco na Rennes, Monaco bwana watashinda. Juventus na Fiorentina, Juventus the old lady. At least the old lady should make some noise bana. Wako nyumbani bana, au sio? Ikishindikana watoke draw. Alafu Heidenheim na Bayern, nimepiga upatu Bayern kwa sababu last weekend Bayern walishindwa na Borussia Dortmund. First, secondly, kocha ameenda, the caretaker kocha anataka kushikilia. Na unajua kuna there's some euphoria, some energy kocha mpya akiingia. Kwa hivyo mimi naona Bayern atashinda, au sio? Hata kama atakuwa away. Freiburg na RB Leipzig, GG.
Hassan anajipigia upatu na inatarajiwa kuku havunji yai lake. Kwa hivyo ukiwa kuku yai
Ati?
Sitoe kadi.
utajaribu kuichunga, utaichunga, utaichunga. Robinson Okenye, I know you've been thinking of those punchlines and the way you're going to dismantle our predictions, but again, remember, the sports prophet never goes wrong.
Jamaa SD ndio kuna kadi. Mjanja.
Well, of course, for once, I've never seen somebody be biased after only seeing one slip. Eshtemi, I don't know what you were thinking. You have to take a look at all the slips before saying this is outright 8 out of 9. No, relax.
I support you.
Look at all the slips. Look at the bold people. Look at us, the bold ones. So this is my predictions for the weekend. Ulinzi versus Bandari. Bandari to get a win in that. Gor Mahia versus Kakamega Homeboys. Kogalo to get a win that. AFC Leopards versus Sofapaka FC to emerge victorious. Brighton versus Arsenal to be a draw, or the Gunners will win that. Manchester United versus Liverpool. I have a gut feeling Liverpool will take this. Roma versus Lazio. This is a derby. I see Roma getting a win or a draw. Monaco will be taking on Rennes. Then I see Monaco getting this. Juventus versus Fiorentina. Juve has been punching hot and cold. So I see probably a Juve or a draw. And then Bayern Munich versus Heidenheim. I see a Bayern win. And then Leipzig versus Freiburg. I see Leipzig getting a win in these fixtures. So these are my predictions for the weekend. I know the gentlemen have spoken about it. That is Mkangai Eshtemi. They have already given us their biased opinion on what to expect, rather what to expect over the weekend. So I'll not dwell so much over this. I want us to go into the big match of the weekend.